Mwambela Online TV. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe.
Nashukuru kwa kata yangu kwenye ukatili wa kijinsia sio sana. Tatizo la ukatili wa kijinsia, nitakaposhuhudia kwamba kuna mtoto amebakwa, kuna mtu yote ambaye amebakwa, amefanyiwa ukatili wa kijinsia, kwanza nitafika sehemu ya tukio, na nitakapohakikisha kwamba kuna tukio kweli limefanyika, nitachukua polisi na nitafanya mpangilio wa kamatwa yule mtu aliyofanya uhalifu huo, na yule mtoto itabidi nimpeleke hospitali akakutana na madaktari. Swala la elimu ninachosisitiza mimi, kwanza kuna michango tunayojitolea kama sisi madiwani, na isitoshe tunaenda kwenye msaragambo na hakikisha nafika sehemu ya ujenzi. Nafika pale kwanza nahamasisha watu wa kata yangu, wananchi tujitokeze kwa wingi, twende tukafanye msaragambo kwa kuweza kujenga madarasa ili watoto waweze kusoma.
Sababu elimu ndio msingi wa maisha na elimu ndio chanzo cha maisha kwa ajili ya watoto wetu. Mimi nimelibeba hivyo kwa sababu ninazo shule zangu kwenye kata ambazo ninajenga kwenye vijiji vyangu shule za msingi, na pia ninajenga sekondari kwenye kata yangu kwa ajili ya kukuza na kuongeza elimu kwa ajili ya maendeleo ya watoto wetu. Maana sasa hivi elimu ndio urithi mkuu kwa watoto wetu na sio ardhi kama tunavyotegemea kwamba watoto tuwalisishe mashamba. Sana sana sasa hivi watoto wanatakiwa tuwalisishe elimu zaidi kuliko hata mashamba. Ni sisi viongozi kutafuta wale ambao wanafanya tendo la ukatili kwa watoto wetu, na baada ya hapo tutatumia sheria kwa ajili ya wale ambao wanatumia tendo la ukatili, hata kama kuna mila ambazo zinafanyika kwa ajili ya kuwafanyia watoto wa kike ambazo za ukeketaji. Serikali sasa hivi imepinga, na sisi kama viongozi tunasimama kwenda kupinga hilo, maana ni swala ambalo linalemaza watoto na linawaletea madhara makubwa hasa kwa watoto wa kike.
Kuna walimu wachache katika zile shule, lakini wako wale walimu ambao kujitolea, ambao ni wamemaliza vyuo, wako pale kijijini, wazazi wanawachangia kwa ajili ya kuwafundisha wale watoto japo kwa mwezi shilingi 100,000 au 90,000. Ninachoiomba serikali, wanapotoa hizi ajira wangezingatia zaidi wale ambao wanajitolea. Kwa mfano ajira zilizotoka kwa mwaka huu, wale vijana ambao waliojitolea amepatikana mmoja katika vijana saba. Ile inawavunja morali kwamba hata wale wengine wenye nia kujitolea wataona sasa hata tukijitolea ushiri wake hakuna. Ili ningeshauri serikali iwape kipaumbele zaidi wale, ili wazazi wanapowachangia, lakini wajue na wenyewe wawe na moyo wa kufundisha wakiamini kuna siku serikali itatupa ajira na sisi tutakuwa tumefuta jasho. Ukatili wa kijinsia katika kata yangu kimsingi ni kwamba tunatoa elimu kwenye mikutano, tunawaandikia barua viongozi wa dini zote mbili, wanatoa elimu kwenye makanisa na kwenye sherehe mbalimbali. Nikialikwa na mimi huwa nazungumziaga hizo, watoto wana haki za watoto, watoto watakiwi kutumikishwa. Kwa mfano miaka 3 iliyopita tulikuwa na shirika moja wanajiita Wekeza, mpaka leo mabango yao yapo kwenye kata yangu, walikuwa wanaelimisha watoto. Lakini vile vile kuna shirika la World Vision pia linajaribu kuelimisha.